Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta.
Mara baada ya Simba Sports Club kucheza na Yanga Sports Club katika dabi ya Kariakoo ambayo ilipigwa mnamo tarehe 5 Novemba katika mwezi huu Novemba mwaka huu 2023, yameweza kusemwa mengi na yameweza kujili mengi kwa kile ambacho kimetokea baada ya Yanga kumpiga mtani wake Amsa goli 5-1, huku magoli ya Yanga yakifungwa na Kennedy Musonda, Aziz Ki, Max Nzengeli akifunga goli 2 na Pacome Zouzoua profesa huyo akifunga goli 1 na hivyo kufikisha idadi ya magoli 5, na goli la Simba likifungwa na Kibu Dennis Prosper, mshambuliaji pekee ambaye amekuwa akitamba katika dabi za hivi karibuni, na hivyo mchezo kumalizika kwa Yanga kushinda magoli 5 na Simba kuweza kupata goli 1 tu la kufutia machozi. Mengi yamesemwa kuhusiana na mchezo hiyo. Sasa kumeibuka mambo mbalimbali kwamba mashabiki wa Simba wakimtupia jumba bovu Aishi Manula Tanzania Wani ambaye alikuwa ndiye golikipa kwa upande wa Simba Sports Club, na hivyo kumlaumu kwamba amefungwa magoli mengi katika mchezo wa dabi. Sasa ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kuhusiana na mashabiki hao wa Simba ambao wanamtupia jumba bovu Aishi Manula kwamba ndiye aliyewachoma, na kufunguka katika moja ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na kile ambacho mashabiki wa Simba wakiwa wakimsema Aishi Manula kwa kile ambacho kimetokea kunako dabi ya Kariakoo. Amesema katika mtandao wake wa Facebook akisema kwamba badala ya kuwalaumu mabeki wao na viungo wao, wanamlaumu Aishi Manula Tanzania Wani kwa kufungwa goli gani ambalo kipa mwingine wa Kikolo angeweza kuokoa. Ni kutokuwa wa kweli tu na kumpa jumba bovu kipa wa nchi, na ni kukosa heshima kwake kunakofaa kupuuzwa. Okay, turudiane hata kesho, kisha wadake makipa wao wote katika mechi hiyo, tuone kama tano nyingine hazijaingia. Yanga ni bora sana, hata angedaka Mr Objective mwenyewe tungewapasua tano zile zile na pengine kuzidi. Hapa akizungumzia hata kama angedaka kocha mwenyewe Roberto Oliveira ambaye kwa hivi sasa Simba wanapenda kumwita Mr Objective kutokana na mbinu zake ambazo amekuwa akitamba nazo sana katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini katika michuano mikubwa barani Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Haji Sunday Manara amesema kwa mashabiki wa Simba kuweza kumtupia jumba bovu Aishi Manula? Je, ni kweli tatizo lilikuwa kwa upande wa mabeki na viungo wa Simba? Shuka hapo na kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Haji Sunday Manara ameweza kusema katika moja ya mitandao yake ya kijamii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.